Tukiachana na hayo, waziri wa leba Daktari Alfred Mutua anasema kuwa kazi za ughaibuni kupitia mpango wa serikali wa kazi majuu sio hewa. Mutua amejitenga na makala ya hadaa ya waliosajiliwa kupata kazi, akisisitiza kuwa waliopata kazi wanaendelea kuondoka nchini kuelekea nchi mbalimbali. Brenda Wanga anaarifu.
Ni miezi 7 sasa tangu serikali kuanza kuwasaidia Wakenya kupata kazi ughaibuni. Ila mpango huo uliolenga kutatua shida ya ukosefu wa kazi kwa maelfu ya Wakenya umegeuka jinamizi kwa baadhi ya waliosajiliwa kwenda kufanya kazi ng'ambo, wakilalamika kuwa wamepoteza pesa zao kwa mawakala, Wizara ya Leba ikijitenga na ulaghai.
So these people have been conned are not part of we are not part of the government program. Those are people who are being taken advantage of by people who are conning the people of Kenya, young people, because of their desperation.
Lakini baadhi ya wale waliopitia mawakala walioidhinishwa na serikali wanalalamikia ngoja ngoja hiyo, wakisema mchakato huo unachukua muda mrefu ilhali wamelipia kila kitu. Mutua akiwataka kuwa na subira.
So you wait for the job. You can be offered a job at your media house today, and you're told, wait, you've been offered a job. That doesn't mean that if the job does not come tomorrow or a week later or 2 months later, maisha yako imesambaratika. I mean, let's be realistic. So you are offered a job, be patient. If you feel you don't want to go, just come and say, give me back the money I paid. I don't want to go anymore. I'll use that money for something else. If somebody does not give you back your money, come to me. We'll make sure they give you back your money or they get to jail. That's my role, so that nobody feels that. Lakini story ati oh, maisha yangu imeharibika, I was offered a job. Hapana, you offered a job, but you've not traveled yet. You know? So don't, that excuse, I don't buy it.
Mutua anasema waliotumia mawakala walioidhinishwa na serikali wamekuwa wakiondoka nchini kwa awamu na wanaendelea kufanya hivyo. Sasa akiwaonya wanaotumia mawakala ambao hawajaidhinishwa na kuahidi kuwa wizara yake itawatafuta matapeli hao.
We have reduced them from the 1,200 to about 500 of them. We have an active team that revets them continuously. Even before a license is renewed, they have to go through the vetting process again.
Watu 60 waliosajiliwa wataondoka kuelekea Iraq, Qatar, Serbia, Ujerumani na Urusi hapo kesho. Wizara ya Leba inasema kuwa kufikia sasa watu 1,000 kati ya watu 3,000 wameondoka nchini tangu Oktoba mwaka jana. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.